Naam, umewadia wakati basi wa zile pita pita za kwangu, upendo msikilizaji, na kidogo pale nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu basi ni kujuze kwa kiduchu tu. Nikafika katika eneo la kule Ndivisi, watu wa Ndivisi kule Webuye, watu wa Webuye mpo? Ndivisi kule karibu na hiyo nini hapo Ndivisi, ambapo basi jamaa watatu walivamia kanisa na kuvuruga ibada wakidai askofu alikataa kuwalipa baada ya kufanya kazi kanisani. Watatu hao walidai walifanya kazi ya kupaka kanisa rangi miezi 6 iliyopita na juhudi zao za kutaka walipwe zimegonga mwamba. Naanza kujiuliza, unajua kuna uwezekano labda si pasta kwamba amekwamilia pesa, lakini watu wakifanya kazi si walipwe? Mbona basi pasta hajawalipa miezi 6 down the line? Ama ni juu ya corona, kwa hivyo pesa hazipo. Kwa hivyo labda pia waongee waelewane. Sasa wavuruga ibada ndio haya alifanyika kule Ndivisi, eneo la Webuye. Nikatoka kule nikaenda mpaka eneo la Keringet kule Nakuru, ambapo kuna jamaa wa hapa alichekesha wenzake alipoelezea vile uoga wa kushambuliwa ulimfanya atulie mke wake wa pili alipokuwa na mpango wa kando. Utagunduaje tu mke wako ana mpango wa kando na utulie? Anasema kwamba huyo mke ni hatari. Kwa hivyo jamaa akaogopa, maana atamvuruga siku hizi. Unajua nyakati za pale nyuma hungesikia sijui mke amechapa mme ama amemvuruga na kadhalika, lakini jamaa anasema yani umegundua mke wako ana hanya lakini ukanyamaza tu. Hai, okay. Haya, tafakari zaidi ni kule eneo la Nakuru. Nikaachana hayo, huyo ni iron, must be an iron lady, mwanadada hatari. Nikaachana, lakini naye ni mke wa pili, na huyo jamaa naye, okay, nimeachia hapo. Nikatoka kule nikavuka moja kwa moja mpaka eneo la kule inaitwa Buuri, eneo la Meru. Leo nienda maeneo mengi ambapo si jamaa mmoja wa hapa basi asemekana kwamba alimkemea pasta kwa kukataa kumchangia wakati wa harusi yake. Naanza kujiuliza, unaweza kukemea pasta wako kwa sababu hakuchangia siku ya harusi? Kwani kuchangiwa kwa harusi is it a must? Kwani ni compulsory kwa pasta kuchangie? Ni lazima? Kwani mweka kwa constitution ya church kwamba pastor lazima uchangie mshirika? Wewe nawe wacha hizo. Kwa hivyo anaenda kumkemea pastor ati hakumchangia kwa harusi yake. Hey, ulimwengu na mambo. Ukistaajabu hayo, wacha nirejee tu hapa Nairobi nimalizie eneo la Riruta. Nikakuja hapa Nairobi Riruta satellite hapa, ambapo si kuna jamaa mmoja wa hapa anafanya juhudi kuinusuru ndoa yake inayozama baada ya mke kutishia kumwacha alipoitwa Sweetie na Hawara wakiwa mjini. Mpekuzi wetu anasema kwamba jamaa alituarifu kuwa jamaa huyo ni mcha Mungu, lakini alijipata pabaya kwa kisingizio cha kutokuwa mwaminifu. Yaani ukitembea na mke wako ama unatembea na mume wako, alafu mtu tu ama kimtu tu pale kimuite, sasa Sweetie, ni yeye ndiye amemuita? Hapana, yule ndiye amemuita. Kwani does it mean wanajuana? Sijui. Sasa ni watu wameokoka. Kwa hivyo huyu dada alikuwa ameanza kusema wewe naona ni wewe si mwaminifu, na ni watu wa kwenda church, watu wameokoka. Kwa hivyo je, akiitwa Sweetie na mtu mwingine? Okay. Unajua ingekuwa kama Marekani, pahala ambapo tumeona marais wa zamani na marais wanaoingia wakifika pale na deputy na kadhalika wanabusuana. Hizo ni kwao hizo ni salamu, wanabusuana tu. Lakini sasa hii ni mtu ako pale mbali amemuita Sweetie. Sasa hizi hiyo ndoa wako katika ile vaji ya kuachana, wako katika hiyo barabara wanaachana eti. Kisa na maana mume wake aliitwa Sweetie na hawara kule town. Sasa huyu utalaumu huyu mwanadada ama utalaumu mwanaume kwa kuitwa? Sijui unasemaje? Maoni yako yepi pale kuhusiana na swala hilo? Kwani jamaa alikosea ama hakukosea? Na je, ama ni tabia za kwake? You know? Haya. Like Paul's repel. Nimeacha. Anyway, ndio pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe pale kwenye YouTube channel hii. Hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, click. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako. Then hapa kando kuna notification bell, click your notification bell ili usiachwe nje. Alafu make sure umecomment, weka uniambie maoni yako kuhusiana na yale tumesemezana. Weka copy the link hapa juu, share na kadhalika. Na Mungu akutende wema. Tuzidi kusemezana zaidi. Ndio pita pita za kwangu ndani ya Biblia Husema Broadcasting, fahari ya jamii. Victor Mandala hapa.